Mogonga hamjambo? Abantu baminto mbuya more? Mbuya more naende? Nyasaye nomuya chingaki chionsi. Bwana Yesu asifiwe jameni. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe, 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 asifiwe. Sasa niwaulize, mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Mogonga, sawa sawa? Si mnajua kuna majamaa wengine huko wako na pepo chafu ya mambo ya ukabila, wanatuambia shares, wanatuambia upuzi ya ukabila na chuki na mambo ya ubaguzi. Mimi nataka niwaulize wale ambao tunashindana na wao, kuna kazi yoyote wamefanya hapa Mogonga? Kuna kazi yoyote wamefanya hapa Borabu? Mimi nataka niwaulize watu wa Mogonga, si nyinyi ndio mnachagua viongozi ama nani anachagua? Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Si mnachagua senator? Si mnachagua governor? Hata rais nyinyi ndio mnachagua. Mimi nawauliza, saa ile mnaenda kuchagua kiongozi, mnachagua mtu kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa sababu ya ukabila ama kazi? Si kila mtu anachaguliwa kwa kazi? Kuna mtu anachaguliwa kwa matusi? Ndio mimi nawaambia wale wengine wanatembea huko wakizurura, wakuje Mogonga waonyeshe kazi yao, ama namna gani? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Tuko pamoja jameni? Tupangane, kila kiongozi apimwe na kazi yake. Yule wa matusi atafutiwe ratili ya matusi, ama namna gani? Mogonga hoye! Kwa hivyo wa Mogonga mnasemaje? Ati Mogonga mnasemaje? Ati Mogonga mnasemaje? Hebu nione two term, two term, two term, two term ya Mogonga. Mimi nimefika hapa ndio mujue ya kwamba mimi nimeungana na hawa viongozi wenu. Nimekubaliana na Simba Arati tuunganishe uongozi wa county government na national government kwa manufaa ya wananchi wote wa Kisii na wananchi wa taifa letu la Kenya. Nawauliza ndugu zangu watu wa Kisii, mnakubali tufanye kazi pamoja? Mnasema niunganishe wabunge na gavana wetu na MCAs tufanye kazi pamoja kwa manufaa yenu, ndio tupange maendeleo. Wangapi wanasema tufanye kazi pamoja? Jameni, tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo nyinyi watu wa Mogonga mnasemaje? Ati watu wa Mogonga mnasemaje? Ati Borabu mnasemaje? Hebu nione two term, two term, two term, two term, two term. Wapi two term ya Simba Arati? Nione two term ya Simba Arati. Wapi two term ya William Ruto? Nione two term ya William Ruto. Hapa hapa Borabu, mimi na huyu governor tumeweka ile inaitwa County Aggregation and Industrial Park, milioni 500 tumeweka hapa, ndio tuhakikishe ile bidhaa zinapatikana hapa Kisii, kama ni ndizi, kama ni soapstone, kama ni hiyo ingine, hata mpaka mufike kahawa, tunataka muwe na mahali ambayo inafanyiwa value addition. Pale tutakuwa na common user facilities, tuhakikishe ya kwamba mali ya watu wa Kisii haiuzwi kiholela, pia inapangiwa vizuri, ndio watu wa Kisii wajumuike na Wakenya wengine kuzalisha uchumi, ndio tufukuze umaskini. Mogonga hoye! Jambo la pili, mimi nimefika hapa Borabu kwa sababu nyinyi mlituuliza wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tupange stima ya watu wa hapa Borabu. Ni kweli ama si kweli? Kwa miaka 3 imepita, tumeunganisha hapa Kisii County, na Mheshimiwa Simba Arati yuko hapa, gavana wetu. Hapa Kisii County tumeongeza watu ambao tumewawekea stima kwa miaka 3 iliyopita, watu 41,000 tumewaongezea stima, lakini bado tuko na watu wengi ambao hawajapata stima kwao. Ni kweli ama si kweli? Si bado kuna watu hapa hakuna stima manyumbani kwao? Sasa tumetoa pesa ya serikali bilioni 2 ingine ili tuunganishe wananchi 28,000 wapya Hapa Kisii County kwa mambo ya stima, kila mtu apate stima kwake. Borabu hoye! Borabu hoye! Na ndio nimekuja kuwaeleza watu wa Borabu, mimi sitaki watu wa Borabu wawachwe nyuma. Wakati tunafunga safari ya kwenda mbele, hatutaki watu wa Borabu wabaki nyuma. Ama mnasemaje, watu wa Borabu? Leo mimi nimefika hapa kwenu kwa sababu mulituuliza ya kwamba wakati wafanyibiashara wengine wanashughulikiwa, hata wafanyibiashara wetu wa hapa chini pia wapangwe vizuri, ndio biashara yao ifanyike mahali kuna usafi, mahali pazuri. Na leo mimi nimefika hapa kwa sababu hapa tunawajengea soko. Hii soko iko hapa Mogonga hoye! Hii soko hii hapa tumewapatia milioni 55 ya kujenga hii soko yenu. Lakini Mogonga, lakini vile nimeona hii tauni yenu ni kubwa sana. Hii soko itajaa mapema. Kwa hivyo nimeamurisha huyu PS wangu, hiyo soko badala ya kuwa ghorofa moja aongeze ghorofa ingine juu, ndio wafanyibiashara wengi zaidi waweze kufanya biashara hapa. Mogonga hoye! Mogonga hoye! Na ikijaa, mimi nitawajengea soko ingine. Nyinyi mjaze watu hapo, mimi nitawapanga na soko ingine. Tunaelewana jameni? Hapa Kisii tunajenga nyumba 13,000 mpya. Tumewapatia pesa shilingi bilioni 18 ya kujenga manyumba. Tumewapatia pesa 2.5 billion ya kujenga hizi masoko. Mnaona hii soko iko hapa? Tunajenga soko 22 kama hii Kisii. 22 markets. Hapa Nyamache tunajenga soko. Kule dunia hiyo yote tunajenga soko. Ni kwa sababu tumesema tunataka hata wewe mfanyibiashara ndogo ndogo usifanye biashara yako kwa mabanda ya miti kama hii. Tunataka kujengea soko mzuri, wewe biashara yako ikae na heshima kama biashara ya watu wengine. Wale wako kwa benki si wako kwa ndani ya nyumba? Kwani huyu mama mboga amekosa nini? Anafanya kazi hapa mahali iko jua, vumbi, sijui matope na nini. Tumjengee soko vile vile. Ama mnasemaje? Nasema tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo? Mimi nimekuja hapa mapema leo kwa sababu tunataka tuhakikishe hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma tena. Nyinyi mnajua nimetengeneza serikali ya broad based. Tumeunganisha chama ya ODM na chama ya UDA na tukasema tunataka serikali ambayo inawaunganisha Wakenya wote. Hatutaki tena ile siasa ya zamani, siasa ya chuki na ubaguzi na ukabila. Tunataka tushughulikie maendeleo kwa Kenya mzima, sehemu zote kwa usawa. Kwa hivyo, ndugu zangu watu wa Mogonga, nimekuja hapa kuwauliza kwa heshima kubwa, kama Wakenya tutembee pamoja. Mnajua Waswahili wanasema umoja ni nini? Ati umoja ni nini? Si tukisimama pamoja tunapata nguvu?
Nataka niulize kila mmoja wenu, tafadhali hakikisha umeshika kadi. Tunasema uko nini? Uko kadi, si ndio? Wacha nione. Hata mimi nataka tamu mbili, unless wewe uko na roho chafu tu. Wacha nione hapa ni wangapi mbarenga bagoteba nkong'a bare etamu ya kabere buna omogavana o Kisii. Mbarenga bagoteba William Ruto asabwe etamu ya kabere agende tamu ya pili.